Kasaco TV, we make it happen.
Bana, hello, mambo vipi Tanzania? Ni Ushi Gang, Ushi Bon Fashion aka TZ. Siku hizo ni Mr Timberland, au sio? Tukisema kwamba Mr Timberland ndio tunamaanisha hatupoi, hatuboi, au sio? Mmoja kati ya watu ambao ulikuwa umewamisi sana kwa upande wako nimekuletea nao ndani ya Kasaco TV. Na sio mwingine ni Shazzy Wana Man, mwanangu sana, au sio? Lazima ukwende kujua kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na kwa sababu gani ipo kama jinsi ilivyo mpaka right now, au vipi? Eh bana, mwanangu, mambo vipi?
Da, shwari, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Da, poa mwanangu.
Uko poa?
Niko poa.
Muda mrefu sasa hivi.
Ah, muda mrefu vipi mwanangu, mbona tunakutanaga simu zinaita.
Ila bisha vipi mwanangu?
Da, shwari.
Siku hizi umekata sana mwanangu, kimya sana, shida nini?
Kukata kivipi yani sijakuelewa.
Kwenye game ya muziki.
Kwenye game ya muziki kukata ni kozi by the way siachi kazi.
Ndio maana yake.
Ah, hamna mwanangu, sipo poa, ni si unajua kwa sababu kuna mambo ambayo ninayaseti kwa sababu nipo na project ya madansa. Unajua kuna kazi pia natakiwa niachie na inabidi niwe na madansa wengi. So natakiwa niwe na madansa hata 200. Yaani wakipatikana madansa hata 200 yani wawepo kwa sababu kuna kazi natakiwa niachie soon. Kwa sababu
Baada ya hii kazi yako ambao ulioifanya majuzi kati hapa, au sio? Hii ambao ulikuwa umeiachia, sawa, hii ya mapiano au vipi? Uliahidi watu ukasema kwamba baada ya muda mchache utaachia goma lingine, lakini mpaka right now upo kimya sana, shida nini?
ya shida ni kwamba mimi nafuata program ya management. So unajua management inazingua. Sasa hivi management haipo serious. Na unajua siwezi kuachia kazi ambayo ilikuwa na management nyingine. Because by the way sasa hivi sipo kwenye management. Kwa hiyo ile kazi yao siwezi kuiachia kwa sababu ni ugomvi. Kazi inaweza ikashushwa kwenye channel yangu. Kama nitulie. By the way sasa hivi na project ambayo mimi mwenyewe najipambania, inabidi niachie soon.
Kwa watu wasubirie kutoka kitu kizuri kutoka kwako.
Zaidi sio kidogo, ni kikubwa zaidi.
Kikubwa zaidi
Yaani kuliko, yani kwenye kazi zangu kama kazi zangu mnaziita zile zote za nyuma ni kubwa, ambayo inafuata sasa ni kubwa kuliko.
kuliko ile pale.
Yaani kwamba ni yani hatari, yani vita vita.
Okay, moja kati ya status ambazo ulizoweka majuzi kati hapa ulidai na kusema kwamba kuna msanii ambao unakwenda kufanya naye collab sasa hivi, sawa? Na so mwingine ulisema kwamba utakwenda kufanya naye collab lakini utamtag baada ya wewe kufanya naye kazi. Mpaka sasa hivi hiyo mishe imekaaje?
Ya hiyo issue ilikuwa kwa sababu ilikuwa ni connection, nitaka nifanye collab. Kuna washikaji wako Marekani. Kuna mshikaji mmoja yupo Marekani lakini anaimba kama Mnigeria. So nahisi labda kiukuku hafahamiki lakini dogo anafanya vizuri. Na ninagoma naye, then nilienda kwa Mocco Genius ndio nikaenda kurekodi nilikuwepo Dar es Salaam. Nikaenda kwa Moko nikaingiza sauti nini good na kazi tayari nimemaliza. Na achana na hiyo hapo ya Marekani, kuna msanii mwingine mkubwa tu wa Tanzania ambaye anafanya kama mimi, then tutaangalia inakuaje soon, kitu kikubwa kinakuja.
Hebu waelekeze watu wajue kwamba ni msanii gani ambao anategemea kufanya naye collab Shazzy Wana Man.
Ya, nataka iwe surprise kwao kwa sababu siwezi kuambia ni msanii gani naenda kufanya naye. Nataka iwe surprise kwao.
Surprise kwa upande wako.
Ya.
Hivi katika kwenye kwa huo msanii ambaye yupo nchini Marekani, sawa, wewe ndio ulimzingatia au wewe ndio alikufuata kwamba Shazzy naomba tufanye collab?
Ya, yani kwamba dogo alifuata kazi zangu. Alifuata kazi zangu then akamtafuta mtu mwingine ili mradi aweze kunipata mimi kiurahisi. Zina alivyonipata mimi akaniambiaje, bwana Bigi, bwana da unafanya bwana kazi zako mimi nazifuatilia sana. Then kazi zako ni kubwa. Vipi inakuaje mazingira tunaweza tukafanya kazi, maana na mimi naimba, link yangu hii hapa nisikilize. Dogo nilivyomsikiliza ni da dogo haimbi vya ukuu, kwa dogo kisikia ni Kiingereza tu, yani Kiingereza ni da. Nikamwambia basi mdogo wangu sikiliza fresh, kama upo serious tutafanya. Akamwambia kweli inakuaje, mimi nataka hata sasa hivi. Nikamwambia zingatia maokoto, maokoto ndio kila kitu. Sasa tunafanyaje? Tukaongea biashara pale, then dogo akatuma mazingira, nikaenda kwa Moko. Sijafanya studio ndogo kwa sababu si unajua unafanya na dogo ambaye yuko mbele anatumia dola yule dogo. Kwa hiyo kama mtu anatumia dola inabidi tuishi kidola dola tu, si unajua.
Au sio?
Yeah. Nikaenda studio kwa Moko pale, then alinipa verse. Cause by the way, yani dogo alifanyaje? Sasa dogo alivyokuwa na jeuri, nilimtumia na nilimtumia beat, yani niambia kwa sababu tafuta beat. Tafuta beat kali bro tufanye. Nikamwambiaje? Inabidi nipate beat ya kudownload then tutaisample itagongwa. Haina noma, nikachukua mimi, si unajua magoma yangu ni ya moto ya kugonga. Dogo nikamtumia piano. Nilipomtumia piano akaniambiaje? Da, Bigi. Sasa kwenye piano sijui naanzaje hapa namalizaje, napitaje? Sasa akataka kunipa challenge mimi sasa. Akaniambiaje? Basi acha mimi nirekodi Then mimi nikutumie ma voice kila kitu, alafu utaenda studio utasikiliza. Dogo akarekodi kila kitu, akamaliza programu zake kabisa ni. Alipomaliza programu zake zote, alafu akanitumia mimi data, yani kwanza alivyonitumia zile data, mimi kwenda studio kuingiza data kuja kusikia goma ni ya slow.
Kwa hiyo kwa upande wako ulivyosikia kwamba ligoma ile umezoea kwenye migoma ile midundo au vipi? Alafu mwisho wa siku ukawa umekuja kusikiliza ile ngoma ukasikia kwamba mbona ngoma kama vile slow, ulijifeel vipi kwa upande wako?
Ya nilisi dogo anani challenge. Alafu mwisho wa siku kwenye hiyo ngoma slow, dogo akawa ananiandikia hadi verse ambayo mimi nitaimba. Nikamwambia bro, nikamwambia dogo basi poa, haina noma. Sasa nilichokifanya mimi nikamsurprise ile verse aliyoandika yeye nikaifuta, then mimi nikaandika kwangu, afu nikamwambia sikiliza sasa dogo, kitu ambacho yani by the way ujue kama na huku nimo mpaka hivi. Dogo ndio nyimbo yake ambayo analaga nayo kule Marekani, ndio nyimbo analala nayo ni ya slow, lakini mimi yani namlaza mpaka niambia bro, mbona yao tunafanyaje sasa?
Mlaza.
Yani hadi leo anataka tushoot hata video hata kesho. Then mimi kwa sababu sijawa na project ya kuachia ngoma slow sasa hivi, japokuwa tutaachia, lakini nina ngoma nyingi sana za slow ambazo nimeimba, lakini sijaachia hata moja, kwa sababu bado nina majabali makubwa ambao bro nikianza kuyadondosha sasa hivi inabidi watu wakubali kusema kwamba da Shazi anafanya. Yeah.
By the way, so ni mara ngapi watu kama na hao washakufuata wewe Shazi kama Shazi?
Ya ni watu wengi bro, watu wengi sana wananifuata then wanataka niimbe nao yani. Sasa si unajua kuna watu wengine baadhi yao wananiletea nyimbo zao za slow niimbe nao, lakini mimi sijakataa mtu hata mmoja wala kugoma kabisa, bwana sitofanya kazi. Ambaye anakuja na ngoma yake mimi napita humo humo. Naweka verse kabisa, yeye ndo atajisikia fresh good.
Hivyo akikupa shilingi ngapi Shazi wana maana uwezo kufanya kazi?
Mimi inategemeana mwanangu, kwa sababu inategemeana, labda tuseme labda mtu ambaye mimi simjui, labda watu hapa hapa au labda Marekani au nje ya nchi tu mtu.
Awe ni mtu yeyote yule ambaye anataka kufanya kazi na wewe, ni shilingi ngapi akikupa uwezo kufanya kazi?
Yani mimi yani kilo moja sifanyi.
Kilo moja au zero?
Sina ukubwa, sijui mkubwa gani, sijui wa kutisha, lakini kwa 100,000 mimi sifanyi, na sina ukubwa wowote ule ambao naweza nikaringia hiyo 100,000.
Lakini kwa laki moja.
Lakini by the way mimi najua vitega uchumi vyangu vivi vinaniingizia zaidi ya 100,000. Lakini nahisi kwamba wewe utaona labda kazi ambayo utaifanya itakuwa ya kawaida, lakini mimi nikifanya na wewe kazi, kwa mtu mwingine mwenye akili akisikiliza atasema bonge la kazi ndugu yangu, oya mwanangu, jamaa kafanya.
Moja kati ya hizo connection ambazo ulizozipata ili mradi ufanye collab na huyo msanii wa hapa Tanzania, au sio? Ulizipataje kwa upande wako, au kuna mtu aliungaunga alafu mwisho wa siku mkawa na contact na huyo mtu?
Ya, yani tuseme kwanza connection ilitoka kwa washikaji ambao wapo Dar es Salaam. So unajua kwenda studio nilikuwa naenda sana kwa Touch pale na kwa Moko. So ile connection na washikaji, mwisho wa siku kuna washikaji mmoja anauza duka na ni Sinza pale. Anauza duka anaitwa Opo, Opo Designer ya. Mwisho wa siku connection nikakutana na msanii huyo hapo, tulivyokutana na msanii then akaniambia je, ni mdogo wangu anafanya. Then anafanya kama wewe, si unajua kwa sababu yeye ndo anamvisha kabisa yule mshikaji. Akaniambia ah, kweli dogo fresh, hem tusikie ngoma zake. Alivyosikia oya, mbona dogo anaua. Nikamsikilizia, kuna ngoma zingine ambazo nilimsikiliza ambazo ni rough kabisa sijaachia, nikamwambia bigi, ngoma zangu zingine hizi hapa. Akaniambia dogo unafanya. Then tujue mchakato wa kufanya nini nini mambo yetu yale yakaigudi. Nikamwambia poa unyama.
Au sio?
Yeah.
Kwa hawa wasanii hapa nyumbani kwetu, kwa ndo ile umewapiga chini kabisa katika zile collaboration ambazo ulizoziahidi kwa watu kwamba lazima ufanye nao kazi, au vipi?
Madogo hapa mimi waga wananiogopa kwenye magoma yetu. Magoma madogo anaogopa kabisa. Unajua huyu mtu tukipita na Shazi. Oya, fresh. Kwa sababu mimi kwenye piano akisema eti labda wanipe tu verse kidogo hata mistari miwili. Bro, kila mtu atakuwa anatamani kusikiliza ninavyofanya tu mimi muda wote atakuwa anasikiliza verse yangu.
Hivi ni ngoma za aina gani ambazo Shazi ukipewa ufanye uwezi ukafanya?
Mimi kila goma mimi nafanya.
Nafanya. Hip hop upo.
Vizuri tena naweza nikachinja gudi tu.
Au zi? Napita.
Yaani fresh tu. Yeah.
Au sio? Okay, anyway, sawa. Ukikutana na baadhi ya wasanii ambao wapo hapa kwa hapa nyumbani kwetu, au sio? Sasa hivi wanadai na kusema kwamba Shazi Wanaman ni mmoja kati ya watu ambao sasa hivi wamepotea kwenye game ya muziki, japokuwa management haiko fit, lakini umepotea kabisa katika ile game ya muziki. Una kipi cha kuambia watu kama na hao?
Kuhusu unajua bro, hizo ni kauli tu, ni kauli mbiu. So unajua watu wanaongea mradi kwamba wajisi wapo sawa. So unajua kweli nipo kimya kwa sababu sasa hivi nesi labda itakuwa ni miezi hata mitano sijaachia kazi, au labda tuseme kwenye channel yangu, lakini Itakuwa ni miezi 5.
Okay.
Lakini kwenye kazi kuna kazi ambazo nimeacha itakuwa labda ni miezi 3 4. Sijaachia kazi. So sipo kimya na sijapotea kwenye game. Kwa sababu mimi najua, unajua mimi ni mtu ambaye sitoki kwenye midomo ya watu. Yaani nipo, wanajua tu yani by the way Shazi akifika bwana Shazi yule. Na mimi nikifanya kazi bro, na endapo labda kukiwa hata kuna show yoyote nikisema ni perform. Wakisema perform, mtu ambaye ni bora, mtu ambaye kafanya vizuri kwenye stage, atakuwa mimi hawezi kuniacha katika watu wawili au watatu. Hawezi kuniacha kwa sababu mimi yani kwenye stage lazima nitaua, then ukinipa verse twende studio nitajitahidi, nitafanya kweli. No. So kwa hiyo sipo kimya kwa sababu nina kazi nyingi, alafu kuna connection nyingi nimepewa za collab collab. Then washikaji wakianza kuachia majabali na mimi nitakomoa konzi hapo hapo ili mradi kitu kiwe kikubwa zaidi.
Okay, kuna hii award sawa ambayo ilipita kwa hapa nyumbani kwetu. Ulihisi ni kwa nini hujawekwa kwenye kipengele hata kimoja pale?
Kitu gani?
Hii award iliyopita kwa hapa nyumbani kwetu, award au sio, iliyopita kwa hapa nyumbani kwetu. Wewe unahisi ni kwa nini hujawekwa hata kwenye kipengele hata kimoja pale?
Kwa sababu ninavyojiwekaga mimi sijiwekagi vya hapa bro. Yaani si unajua labda mimi si tupo hapa. Wananichukulia labda mimi sio hapa. Na mimi hawezi kunipa connection za hapa kwa sababu wanajua mshikaji labda ni Marekani, labda ni mtu gani, sio mtu wa hapa. Kwa hiyo mimi kwenye vitu kama hivyo wanajua huyu mshikaji tukimweka tunaweka kwenye vipengele vingine.
Pengine vingine.
Yeah, lakini mimi hawezi kuniweka. Yaani na mimi kwanza waga sifikirii. Yaani hata mimi kuifikiria sifikiriagi, yani wakiniweka sometimes siwezi kuenda kabisa.
Ufikiri. Huwezi ukaenda.
Na ni eti sijui kuhusu zawadi. Siwezi hata kupokea.
Au vipi?
Hata ni wewe wa kwanza sijui nini asipokei bro.
Au vipi? Shazi Wana man. Bana, kama jinsi nilivyokujuza, huyu ni mmoja kati ya wasanii wanaosumbua sana kwa hapa nyumbani kwetu, na somo mwingine ni Shazi Wana man, au sio? Kwa wewe usomjua, au vipi?
Blaza, ongea vizuri kweli. Mimi sio Shazi wa namani, mimi ni Shazi worldwide.
Au sio? Au sio?
Elewesha tu vizuri.
Au vipi? Okay, anyway, ni kitu gani ambacho ukiambiwa ufanye uweze ukafanya Shazi?
Mimi
Ndio.
kuiba au zulfa siwezi kufanya.
Kuiba uweze ukafanya. Au vipi? Kwa nini uweze ukafanya?
Sijafunzwa hivyo na wazazi wangu.
Hujafunzwa hivyo. Au vipi?
Kweli.
Hivi ni kitu gani ambacho huna lakini unatamani kuwa nacho?
Mimi blaza, maisha mazuri. Mimi nina maisha ambayo kidogo nalizika nao, lakini natamani kuwa na majumba, manini, vitega uchumi mbalimbali nataka niwe navyo kwa sababu baadhi, kwa sababu tunajitafuta. Kwa sababu hauwezi kujua sasa hivi kuna vitu nimenunua hapa soon. Kuna vitu nimenunua. Oh, nataka labda tuviongelee.
Au vipi? Hebu fanya kama unajuza mwanangu, au sio?
Yeah, nimenunua gari mwanangu.
Au sio?
Nimenunua gari. So na hata vitambulisho vyangu mimi ninavyo, kadi zile za gari yangu ninayo.
Una.
Nimenunua gari. Inafanya kazi Kasulu tu Kibondo. Kama kawaida.
Hivi ulivyokwenda kununua gari lako, au sio? Ni kitu gani ambacho ulikizingatia sana kwenye kununua hilo gari lako?
Yeah. Ya, mimi kila kitu nimezingatia kwenye nani kuhusu maokoto, nimezingatia kuhusu gari kukaa gudi, kila kitu nini. Yaani kila kitu unachokijua kuzingatia kwenye gari nimezingatia kama kawaida.
Umezingatia. Hivi ni gari la aina gani ulinunua?
Nitakuonyesha ni kama Costa tu.
Ni kama Costa, au sio?
Nitakuonyesha.
Shazi Worldwide. Au sio mwanangu sana, au vipi?
Yeah. Kali sana bwana.
Nakubali sana mwanangu.
Kweli amini.
Appreciate sana.
Unyama sana.
Congratulations mwanangu, au vipi?
So unajua Wanyamwezi tupoi, Wanyamwezi tunaga dogo. Wanyamwezi siku zote waga ni kuvimba kama kawaida, lakini mwisho wa siku vijana inabidi mpambane, mtafuteni hela bwana, tafuteni hela.
Ndio.
Mnavyotuona sometimes tunang'aa, tuna shine. Sawa, mziki upo, usifanye kitu tu, yani unapata 100,000, 200,000, wewe unafikiria kufanya mziki tu. Bro, maisha yapo kasi. Unajikuta unachia goma, mwisho wa siku upate malipo kwenye goma. Sasa wenzio tunachia magoma huko tunapiga mahesabu, je, nakulaje, naishije, napataje hela? Umeona? Sinaona vijana tunapambana. Hapa sasa hivi naenda na nikitaka kwenda Dar es Salaam, nikitaka kwenda wapi? Na kudance fly, naenda na vitu vyetu.
Ni wewe. Vitu vyetu, au sio?
Naenda kupanda ndege.
Inasema nini?
Kweli.
Wewe jamaa. Hivi nikikupa tuzo mbili hapa right now, au sio? Uwape wasanii wawili wa hapa nyumbani kwetu, unaweza ukampa nani na nani?
Wapa nyumbani.
Ndio.
Nampa mtu mmoja tu zote.
Zote mtu mmoja.
Nampa mtu mmoja.
Ndio nani?
Stonewiz.
Stonewiz.
Nampa.
Kwa nini Stonewiz?
Jamaa anafanya vizuri sana. Jamaa ni rapper ambaye kwa by the way namkubali, ni mtu ambaye anafanya kweli, lakini na utunzi wake na uandishi wake uko poa sana.
Watu wanadai na kusema kwamba amepotea kwenye game.
Hawezi kupotea yule jamaa, yule jamaa hawezi kupotea.
Hivi unahisi ni kwa nini watu wanazungumza maneno kama na hayo?
Unafiki huo tayari, unafiki. Bro, tuache unafiki kwenye game, kweli ameni. Yeah, huo ni unafiki mkubwa ovyo.
Unafiki.
Yaani vya uongo uongo tu.
Uongo mwingi.
Yaani hatari. Unajua bro, unajua kwenye game sio kila mtu ambaye anapenda wewe ufanye vizuri. Na sio kila mtu ambaye anapenda wewe uwe bora zaidi. Na ndio kwa maana sisi kwenye game watu wengi wanatuchukia sisi. Kwa sababu hivi swali kwanza nikuulize swali. Wewe unavyomfikiria Shazi ni wa mwaka gani kaanza kufanya game ya muziki?
Siwezi kufahamu.
Toka long time, jiulize kipindi kile wewe ulikuwa wapi unafanya kazi ya muziki good.
Long time, long time, long time. Long time.
It's long times. Lakini still mpaka sasa hivi sisi tunafanya.
Bado naishi.
Je, nikipewa kazi ya kisasa hivi sinafanya kweli?
Unafanya kweli?
Kama kawaida, si unajua?
Au sio?
Siwezi kuwa mnafiki mwanangu.
Kwa hiyo unafiki mwingi sana.
Sinaga mimi. Unafiki sinaga.
Hujawahi, hujafunza.
Nipo hivi. Unajua siku zote nikufunze kitu. Jifunze kuongea ukweli kwa watu. Unajua wanatuangalia, watu wanatupenda sisi, wanatufuatilia.
Kuambia uongo mwingi sana.
Kwa nini tuwe waongo waongo? Na mimi sipendagi vitu vya uongo uongo. Napendaga ni wenzangu.
Hivi ishai kutokeaga siku moja mwanangu kafika sehemu yoyote ile, yani kama ni bar kama ni wapi, alafu ukasikia goma lako hilo limewekwa au vipi? Ile umefika tu watu wao toa ngoma hilo, ulijifeel vipi? Au ishai kutokeaga kwenye life ambayo tunaishi mpaka right now?
No bro, mimi goma zangu zote zikipigwa watu wanaruka.
Au sio?
Na mtu asiyenijua anaweza karuka na asinijue ni mimi ndo nimepiga.
Asijue kama wewe ndio umepiga.
Yaani goma likipiga tu, Shazi wood way, Shazi wood way, Shazi wood way. Hello, Shazi. Mtu akisikia goma tunasema oya, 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 mwenyewe huyu babu wetu ni hapa tu. Kabla ya watu wanaruka.
Au sio?
Mimi sijawahi kuingia simu akasema eti bwana mwanangu kazi bovu. Kila mtu akisikia kazi anakuambia mwanangu bonge la kazi.
Anakubali.
Na mimi siwezi kuacha kitu kibovu sasa hivi bro. Mimi naachia mawe. Yaani kwa by the way, kuna kazi ambayo nimeachia studio. Mwisho wa siku kuna dogo moja stone kamtumia goma, wakamwambia bwana kuna kazi hapo tumefanya. Sasa dogo alivyosikia ile goma akasema oa blaza mbona humo mmeimba na Chino humo? Huyu Chino da fresh mwanangu huyu Chino. Blaza akamwambia ndio Chino.
Chino huyo.
Oa sasa sikiliza, hiyo ngoma inatakiwa muifanyie video, hiyo ngoma inabidi muifanyie video. Kwa hiyo dogo anahisi yule ni Chino.
Ni Chino.
Ila hajui kama ni mimi.
Ni wewe.
Si unajua, yani kwa sababu ni goma zinavyofanyika bro, sio za hapa. Na ndio kwa maana mimi sipendagi kucompare na washikaji wa hapa. Yaani kujilinganisha. Kwa hiyo ndio kwa maana madogo wengi wakinikuta ambao wana akili, brother inakuwaje? Good.
Au sio? Kaka yao.
Wanaelewa. Wanaelewa, wana madogo kabisa, blaza inakuwaje? So unaanza game juzi tu, unaanza kutukana mablaza, vijembe kwa mablaza, inakuwa haipendezi. Mbona sisi tunawaheshimu watu ambao hata sasa hivi hawaimbi muziki, still bado ninawaheshimu mimi.
Unaishi nao fresh.
Na ninawapenda na tukikutana ni heshima kubwa sana. Wanakuambia dogo anaga noma yule.
Au vipi?
Sasa wewe dogo wa juzi unataka kuja kunivimbia, unanivimbia kwa kitu gani? Unanivimbia kisa unaanza kutongoza tu mademu tu uongo uongo tu. Vitu vya uhani, vitu vya ajabu sana.
Bana, kama jinsi nilivyokuambia, au sio? Huyu hapa ni Shazi Wanaman, au vipi? Mmoja kati ya wasanii wanaosumbua sana kwa hapa nyumbani kwetu. Ila sema asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV, ili mradi kujipatia update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Shazi Wanaman, neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV.
Ya kikubwa Kasaco TV na wenyewe pia sio wanafiki, na wenyewe wako hapo hivi. Kiukweli Kasaco TV ni TV ambayo inajielewa na wenyewe pia. Lakini jaribuni jamani kufuatilia Kasaco TV kwa sababu ni TV ambayo inapenda kuwapa vitu vizuri sana na vitu ambavyo vinapitikana kwenye ukweli. Endapo labda mpo makini na mna akili, jaribuni kuingia kwenye Kasaco TV ili muweze kupata vitu vizuri zaidi ya vitu kama hivyo. So unajua tu sio wanafiki ndugu yangu.
Unafiki mbaya sana.
Yani mimi kitu ambacho unajua bro, kwanza bora hivi kwanza umenibahatisha gudi. Bora hivi umenibahatisha.
Au
Unajua mimi napendaga kuongeaga ongeaga ukweli ukweli tu.
ukweli ukweli.
Kwa mfano kama majuzi hapa kutana madogo anajaa madogo. Sasa madogo anaishi kwa ajili ya magrupu magrupu, madogo anajaa tu nini. Eti mambo ya ula ula, tumia hela madogo anajaa. Na kwenye magrupu unakuta kwenye magrupu madogo anaoa humo humo. Madogo anaoa kwenye magrupu anaoana wenyewe kwa wenyewe. Wewe bro, sasa je, ukifukuzwa kwenye grupu itakuwaje na unaishije?
Itakuwaje, utaishije?
Wewe unalelewa na grupu.
Au
Sasa hivi ukitaka kuandaa sherehe, grupu ndio itakufanyia.
ndio.
Wewe hauna hata shilingi 100, upambani bro.
Una pambana.
Sasa wakina Shazi still tunaisha, tuna nini grupu na chochote na nini, na tutegemee watu wa Ulaya sasa.
Watu mnapambana.
Kama kawaida, watu wanatuangalia sisi kila muda wote, tunaenda kujipongeza, kila siku tunaenda kujipongeza, umeona? Mwisho wa siku bro, tuna mzigo.
Mzigo ukati, lakini tunajua kuna kiasi cha kujipongeza, kuna kiasi cha kuweka familia na kuna kiasi changu mimi kama mimi.
Wewe kama wewe
Yeah, Shazzy Worldwide awe na kitu chake. Sasa mwisho wa siku madogo magrupu magrupu na tumadem tuntu uongo uongo, eti kwamba eti sijui tunaoana leo kesho mnafukuzana. Yani vitu vya ajabu ajabu.
Shazzy wana bana. Msema ukweli au vipi?
Kama kawaida tusio wanafiki ni kazi.
Worldwide. Bana, kama jinsi alivyokuambia Shazzy, behind the camera yupo mwanangu mtu mbadi sana na sio mwingine ni The Don ambaye ananifanya kila siku nazidi kushine, nazidi kuonekana ndani ya Kasaco TV. Kwenye mic ni Ush Gang, Ush Bot Fashion, KATZ.
Kasaco TV, we make it happen.